السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد الصادق الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa nasaha ambazo tuna nasihi nafsi zetu na nafsi ya kila Muislamu, kauli ya leo tunayoizungumza ni maneno ambayo ya busara. Rahimallahu rajulan kasaba tayyiban wa anfaqa qasdan wa qaddama fadlan liyawmi faqrihi wa hajatihi. Maneno haya atakayechukua na kuyatumia atakuwa amefaidika katika dunia yake na akhira yake. Rahimallahu rajulan, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye yeye katika maisha yake kasaba tayyiban, amechuma kilicho halali, wa anfaqa qasdan, na matumizi yake yakawa ya kipimo, wa qaddama fadlan liyawmi faqrihi wa faqatihi, na akatanguliza kitakachomfaa siku ya umaskini wake. Akhi alkarim, katika ulimwengu huu al-insanu la ghina lahu an kasbi almal, mwanadamu hana budi, lazima atafute, lazima achume, lazima awe na mali, na mali hii atakayokuwa nayo ndiyo sababu taghdhiyati badanihi, itakuwa ni muhimu kwamba lazima anahitaji kula mwanadamu, ana mahitaji katika uhai wake. Vile vile mali ndiyo ataitumia an iffati wajhihi wa suali ghairi. Anapopata mali atahifadhi nafsi yake na kumuomba mwingine, jambo ambalo Uislamu limelichukia sana. Kwa hiyo mwanadamu hana budi, lazima achume mali kwa mahitaji yake na vile vile kuistiri nafsi yake na kwenda kudhalilika kwa mwingine. Na miongoni mwa Uislamu, rahma ya Uislamu, jaala Allahu wujuhan kathiratan lilkasbi alhalal, Mwenyezi Mungu ameweka njia nyingi sana za wewe kuchuma mali ya halal. Allah subhanahu wa ta'ala ameruhusu watu kufanya biashara. Ahalla Allahu albay'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha kufanya biashara zile ambazo zaruhusika ni halali, na ameharamisha riba. Kwa hivyo unapotafuta utafute kwa njia iliyoruhusiwa na njia ambayo ni halal, na Muislamu ajue kwamba ibada yake na dini yake imefungamana na kile kinachoingia ndani ya tumbo lake. Unapoingiza haramu tumboni, basi ujue umeathiri imani yako na umeharibu ibada unazozifanya. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kubali ibada yoyote yule anayekula haramu. Hivi ndivyo alivyotupa mwongozo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin qala ta'ala Ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Wa qala ta'ala ya ayuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiban, na Mwenyezi Mungu hakubali illa kilicho kizuri. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ni mzuri na hupenda kwamba anachofanyiwa afanyiwe kilicho kizuri. Amali yako unapoifanya iwe nzuri. Na at-tayyib hapa ulama wamezungumza kwamba ni chakula ambacho ni halal, ni amali ambayo umeifanya kwa njia iliyo nzuri. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema hakubali anachofanya mwanadamu illa tayyiban, na makusudio ni kwamba hakikisha ibada unaoifanya wewe, nguvu zile ulizozipata, vazi ulizovaa ni halal. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza hadithi hii kwamba amri hii Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini, akawaamrisha na mitume. Na mbele ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda, dhakara ar-rajula yutilu safar, amemtaja mtu ambaye alisafiri muda wa siku nyingi sana, amechoka, amejaa vumbi kwa yale, yani kwa ile safari ilivyo. Thumma yamuddu yadayhi ila samaa, huyu bwana akiwa safarini amenyanyua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yaqulu ya rab ya rab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram, chakula chake anakula haramu, kinywaji ni haram, mavazi ni haram. Anna yustajabu lahu, Mtume anasema huyu hawezi jibiwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu da'watin la turad, dua tatu hazirudishwi. Ikiwa moja ni da'watul musafir, dua ya msafiri, lakini kwa sababu ya kwamba amekula haram, Allah subhanahu wa ta'ala amemfungia mlango wa mbingu kutosikizwa dua yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ni muhimu sana uchague katika kile unachokula, unachochuma iwe ni halali, kwa sababu ibada zako zitafungiwa, maombi yako hayatasikizwa. Sayyidina Saad bin Abi Waqqas alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu niwe najibiwa dua zangu. Mtume akamwambia atib mat'amak takul mustajaba da'wa, kula chakula halali na utajibiwa dua zako. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hakubali sadaqa ambayo mtu anatoa sadaka yake na kile anachotoa ni cha haramu. La yaqbalu Allahu sadaqatan min tariqi haramin, Mwenyezi Mungu haikubali sadaka iliyokuja kwa njia ya haramu. Wala yaqbalu ta'ama ar-radi, wala yaqbalu ar-radia min at-ta'am. Vile vile unapotoa utoe ambacho ni kizuri, usije ukaangalia kile ambacho wewe hukipendi ndio unatoa kumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia wayut'imuna at'ama ala hubbihi lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kwa hivyo rahima Allahu rajulan kasaba tayyiban, Mwenyezi Mungu anamrehemu aliyechuma halali, wa anfaqa qasdan, alafu akatoa matumizi yake yakawa qasdan, yani ana matumizi ya kiasi. Hili ni neno kubwa sana. Tutaona wengi wanaingia katika makosa katika njia hii. Tabi'atul bashar idha wusi'a alaihim fi rizqi balaghu fi nafaqa hatta yasila bihim ila al-israf. Wengi wanapojaliwa wamepata, wamekunjuliwa riziki zao, wana maisha ya raha, basi hujisahau matumizi yao yakawa ni ya kupita kiasi. Mtu anapika chakula kile mpaka mwisho anamwaga. Anakuja tena katika anasa nyingi ambazo ni za haramu, kwa kuwa anaona kipato chake ni kingi na ana pesa za kutosha, basi anaanza mambo mengi ambayo mwisho ni ya kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona mtu anaingia katika hali anasa ambazo za kushangaza, pengine awe tena ni mtu mlaji merungi au kutumia pesa zile katika Kwenda sehemu ambazo hazina umuhimu wote, yani kwenda kutembea kutumia gharama ambazo zinavuka kile kiwango. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi kwamba alqasdu fil fakhri wal ghina, unatakikana matumizi yako yawe ya kiasi, ni tajiri au maskini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast, ukitoa basi usinyoshe mkono wako wote na usikunje kabisa ukawa bakhili, yani matumizi yako yawe kiasi. Kwa hivyo hili ni moja muhimu sana Muislamu, kula kwake kunwa kwake isiwe anapita kiasi. Wakulu washrabu wala tusrifu. Alafu jambo la mwisho, wa qaddama fadlan liyawmi faqrihi wa faqati, na mtu atangulize kitakachofaa siku ya umaskini wake. Siku ya umaskini ni yaum alqiyama. Ujaribu kutoa, kutanguliza ambacho kitakufaa yaum alqiyama. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja mbuzi, akamwambia Mama Aisha agawanye kwa maskini zile nyama. Mama Aisha aligawanya kwa maskini mbuzi aliyechinjwa, akabakisha sehemu ambayo Mtume anapenda sana, sehemu ya katif, yani nyama ambayo ni ya mkono. Aliporudi Mtume akamuuliza Aisha, nyama umezigawanya zote? Akamwambia naam ya Rasulullah, mbuzi mzima nimemgawanya, ma baqiya illa alkatif, imebaki tu, imebakisha mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia baqiya alkatifu wa dhahabat shatu kulluha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dhahaba alkatifu wa baqiyat shatu kulluha, huu mkono ndio umemalizika, lakini mbuzi mzima amebaki. Mama Aisha akashangaa, akamwambia wewe husomi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin, mulichonacho majumbani mwenu mfukoni mwako kitamalizika na kilichotangulia kwa Allah hubaki. Yani Mtume anamaanisha kwamba ile nyama iliyogawanywa imebaki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumlipa yule mja na alichotumia kimekwisha. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, khairi uliyotanguliza kwa Allah utaipata. Kwa hiyo kila mmoja ajaribu akiwa hai kujiwekea akiba siku ambayo maskini, siku utapata nafasi tena ya kuchuma jema wala kufanya khairi yoyote. Nasaha hii Mwenyezi Mungu ajalie min alqalbi ila alqalb. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.